Mkurugenzi mkuu mpya wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayoub Rioba ameahidi kuleta uongozi wenye sifa za uadilifu, uzalendo pamoja na kumshirikisha kila mfanyakazi.
Dr. Rioba ametoa kauli hiyo katika mkutano wa kumtambulisha rasmi kwa wafanyakazi na ofisi yake mpya ya TBC jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kila mfanyakazi anapaswa kufanya kazi itakayoleta matokeo yenye tija kwa taifa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Hania Jumbe.
Kitabu kinaitwa Kanuni za Maadili ya Utendaji katika Utumishi wa Umma. Wafanyakazi wote hawa tumewapa. Lakini pia naomba nikukabidhi yali taarifa fupi itakayokueleza nini kilichopo katika ofisi zetu, changamoto gani na juhudi gani ambazo zimefanyika. Karibu sana. Tuna corporate strategic plan ambayo ndio itakusaidia katika kuangalia wafanyakazi hao wanafanyaje kazi zao. Kazi zao tumesema ziendane na mpango mkakati wa shirika.
Makabidhiano rasmi ya ofisi. Mkurugenzi mstaafu wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC Clement Mshana akimkabidhi ofisi mkurugenzi mkuu mpya wa TBC Dr.
Kwa hiyo utakapowafanyia evaluation utaangalia mpango mkakati na yeye amefanya nini.
Ayoub Rioba baada ya kuteuliwa na Rais John Magufuli kuliongoza shirika hili la umma Tanzania.
Lakini kuna staff regulations. Hizi ndio zitakusaidia kujua
Akizungumza katika makabidhiano hayo, Mshana amewataka wafanyakazi kumpa ushirikiano mkurugenzi mpya kwa kumpa taarifa zitakazomsaidia katika utendaji wake.
Dr. Rioba ameingia, anahitaji sana msaada wenu. Kila mmoja ajitume kwa nafasi yake, kila mmoja ampe ushirikiano wa kutosha, mumpelekee taarifa zitakazomsaidia, msimpelekee majungu. Mkimpelekea majungu mtamchanganya huyu.
Amewaomba wafanyakazi pamoja na changamoto mbalimbali zinazolikabili shirika kufanya kazi kwa kujituma bila ya kungoja kusimamiwa ili kuipeleka mbali TBC. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu mpya Dr. Ayoub Rioba ameahidi kuleta uongozi wenye sifa ya ukweli, uadilifu na kutenda haki kwa kila mtumishi wa TBC.
Mimi nawaahidi nitawaletea uongozi wenye sifa zifuatazo, na naomba muandike ili siku mkiona nakwenda ndivyo sivyo mniulize. La kwanza, yote nimeandika hapa. Naamini, nathamini sana katika ukweli, na nilifurahi sana kwamba nakuja TBC ambako mantra yake inasema ukweli, na napenda sana ukweli, na ukweli kama hakuna uhakika basi ukweli wenyewe pia unatiliwa shaka. Kwa hiyo ukweli, nitakuwa mkweli, na natarajia wafanyakazi wenzangu wote muwe wa kweli, tuwe wa kweli tu. La pili, ubunifu. La tatu, uchapakazi ambao pia una matokeo. La nne ni swala la uadilifu. Nitaonyesha uadilifu, lakini nitatarajia pia wafanyakazi wenzangu tuonyeshe pia uadilifu. La tano, haki. La sita, uzalendo. La mwisho, ushirikishaji.
Aidha, amesema anafahamu changamoto zilizopo, lakini TBC ina fursa nyingi na kwamba rais pamoja na wananchi wana matarajio makubwa na TBC. Mwenyekiti wa bodi ya TBC Herbert Mrango amempongeza Mshana kwa kumaliza muda wake salama, huku akimpongeza Dr. Rioba kwa kuteuliwa na kusisitiza baadhi ya mambo ambayo TBC inatakiwa kufanya kupitia bodi yake.
Pamoja na kwamba kazi zinafanyika vizuri, tujitahidi sana kuboresha ubora wa vipindi mbalimbali tunavyotoa. Wafanyakazi wapate morale, wao na morale ya kazi kubwa, naamini wanayo, manake nawasikiliza mimi mara nyingi kwenye TV, nawasikiliza kwenye radio, kazi zinafanyika.
Hania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.